Yes, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni habari za moja kwa moja, habari za moja kwa moja ambazo tunakuletea mezani hii leo, habari ambazo zimetufikia hivi punde. Tunaanza na hii habari ambayo inakuletea kutoka kule mamlaka ya hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania. Hii ni TMA, imeweza kutoa agizo la mvua kubwa kwenye mkoa ya Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha na visiwa vya Mafia, Ruvuma, Morogoro, Njombe, Lindi na Mtwara itakayoonyesha hii leo Februari tarehe 23 mwaka 2022. Hivyo TMA imesema kuwa kutakuwa na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi, mikoa ya Lindi, Mtwara, Dar es Salaam pia na Tanga. Aidha, TMA imetoa kuwa mvua itaendelea kunyesha kwa siku mbili zijazo na kwa baadhi ya mikoa ya hapa nchini Tanzania. Aidha, athari zinazoweza kujitokeza ni kuathirika kwa baadhi ya shughuli za usafirishaji wa uvuvi na kuanguka kwa miti midogo na kukatika kwa matawi ya miti mikubwa. Tafadhali zingatia na ujiandae. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA kuwa imetoa agizo la kuwepo kwa upepo mkali kuanzia leo tarehe 23 Februari ambao itakaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofika mita 22.0 kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na mikoa ya Lindi, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Basi tukiendelea kukuletea taarifa za hapa hapa nchini Tanzania, taarifa ambayo tunayo mezani hii leo kuu katika habari kuu, tunaelekea kule jijini Dar es Salaam katika mahakama ya Kisutu. Mahakama ya Kisutu imeweza, huyu ni mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, leo Februari tarehe 23 amemfutia mashtaka ya uchochezi mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema Hashimu Isa Juma, ambaye ni mwenyekiti huyo wa Bazecha, alikuwa akituhumiwa kutoa tuhuma dhidi ya Rais Samia na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, msajili wa vyama vya siasa na mkuu wa jeshi la polisi. Hivyo mahakama ya kule Kisutu imeweza kumwachilia huyo, kumfutia mashtaka ya uchochezi. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema Hashimu Isa Juma. Okay, yes. Na katika habari kuu hapa mezani tunaelekea kule nchini Uganda. Uganda, mswada wa sheria mpya ya afya na ya umma nchini humo umependekeza kuwatoa faini ya shilingi milioni 4 ambayo wanaokataa kupata chanjo ya COVID-19 na watakaoshindwa kutoa faini wanaweza kwenda jela. Waziri wa Afya Ruth Aceng amewaambia wabunge kuwa ulazima wa kuchanjwa utahakikisha kuwa watu wengi wamepata chanjo ili kuwezesha kuwa na kinga ya umma. Aidha, bado haijabainishwa siku ambayo mswada huo utapelekwa bungeni na waziri huyo wa afya kutoka kule nchini Uganda. Na katika habari kuu mezani nyingine tulionayo hapa inatokea kule nchini Tanzania, ambapo simu yako ina app ngapi muhimu? Naomba kuongeza app nyingine mpya inaitwa Hakiki Stamp kutoka Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, ambayo ni moja ya faida zake na kusaidia watu kulinda afya zao dhidi ya bidhaa bandia ambazo zinaharibu watu tu maisha kwa kuwasababishia kansa, magonjwa ya figo na mengine mengi. Hivyo siku za hivi karibuni waziri wa TRA karibu waziri imewakani siku za hivi karibuni ni wazi kwamba TRA imeongeza nguvu za kuweka kwenye kufanya maboresho makubwa kwenye mifumo yake ya kielektroniki na kiteknolojia kuendana na dunia ya sasa na kuongeza ufanisi, uwajibikaji, uwazi ukubwa zaidi, urahisishaji kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali. Hivyo sehemu ya maboresho hayo ni hii app mpya ya bure inaitwa Hakiki Stamp, ambayo ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha stempu za kodi za kielektroniki, yani ETC.
S ili kuonesha kuwa bidhaa hiyo ni halali na imezalishwa au kuingizwa Tanzania na mfanyabiashara anayetambulika. Okay, anayetambulika. Hivyo bidhaa zinazobandikwa stempu hii ni kama vile ni sigara, mvinyo wa zabibu, pombe kali, bia, mvinyo, matunda mengine kama ndizi, lozela, nyanya na aina zote za vileo, vinywaji laini kama soda, visimulizi na visisimuzi, energy drinks, yani juisi, maji yanayowekwa kwenye chupa, bidhaa za muziki zinazowekwa kwenye CD, DVD, kanda ambazo hadi Februari tarehe 14 mwaka 2022 viwanda ambavyo tayari vimeunganishwa na mfumo wa stempu hizi Tanzania ni 286, huku waagizaji wa bidhaa kutoka nje ambao tayari wameshaunganishwa wakiwa ni 106. Na tukirejea kule kule nchini Uganda, hivi siku kadhaa baada ya kuripotiwa kwa tukio la kusikitisha la huyu mwanadada Judith Ntakintu wa nchini Uganda kutolewa figo bila ridhaa yake na mwajiri wake aliyekuwa akimfanyia kazi za ndani Saudi Arabia huko Uarabuni. Ngosha TV imekuandalia makala kamili kuhusu tukio hilo. Mbali na kutolewa figo, kingine kinachosikitisha ni kwamba Judith amerejeshwa kutoka Uarabuni akiwa amepooza upande mmoja, hawezi tena kutembea vizuri kama ilivyokuwa mwanzo, hawezi kuzungumza vizuri na hivyo uwezo wake wa kuwatambua watu umepungua tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kwa makala kamili basi taarifa nayo tutaweza kukuletea katika mwendelezo wa hapa hapa Ngosha TV ili kuweza kukufahamisha wewe kile kinachoendelea kuhusu huyu binti ambaye alitolewa figo bila kujijua akiwa kule Uarabuni katika akifanya shughuli kama mfanyakazi wa ndani. Na katika habari kuu za moja kwa moja hapa mezani tunakuletea kule taarifa hili ni kundi la Al-Shabaab mwaka 2021 lilitumia dola milioni 24 sawa na Tanzania shillings bilioni 55.5 kununua silaha. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya Hilal lenye makao yake mjini Mogadishu. Ripoti imefafanua kuwa kundi hilo lenye mfungamano na Al-Qaeda lina mapato ya TZ shillings bilioni 416.5 kwa mwaka inayokusanya pia kupitia kodi katika maeneo ya Somalia inayokalia. Ripoti hiyo inasema kundi hilo linatumia mbinu mbalimbali kupata silaha ikiwa ni pamoja na ununuzi wa moja kwa moja kutoka soko la ndani na kutoka kwa wafanyabiashara wa silaha walio na kandarasi ya kununua na kusambaza silaha kutoka nje ya nchi, hasa huko nchini Yemen.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.